Kufungwa ndio linaniumiza mimi moyo wangu. Musa Pinpin Camara unahangaika na mpira wa nje wa nini? Kisa tumekusifia wewe ni Spiderman, kisa tumekusifia unajua kudaka, kisa tumekusifia goalkeeper bora, unataka na wewe kama Diarra yani. Eh? Tunauleta ule mpira, hamna goalkeeper wote hata Ulaya za kaurudisha ndani. Ule mpira una punch. Ule umepigwa cross, huwezi kuuficha. Haya, umeutoa umerudisha ndani. Nani yuko nani? Yuko Maxi Mpia Nzengeli pembeni yako anakusubiria. Anaupiga ndani, Kapombe anaokoa Kijili akasema usinitanie. Unaokoaje mali inaelekea golini?
Chome wenzako analia na refa, wewe unatabasamu.
Asa refa akafanya nini?
Ah, refa akapeta penati.
Nisikilize, Kibu alianguka zaidi ya mara tatu before ile foul. Alijiangusha zaidi ya mara tatu. Hadi Diarra akawa anamuonesha alama tatu, refa mpe hata kadi. Kwa hiyo ikitokea serious umechezewa faulo, ikitokea serious umechezewa faulo, refa anaweza akapeta pia. Tulipaswa wachezaji wawe serious kidogo, kikubwa, haya umekitwa. Inakuwaje?
Kwa ile imetokana na yeye.
Yeye mwenyewe ndo kasababisha. Kama ingekuwa iko strong zile za mwanzo ile pale, lakini so serious contact bwana, ni contact za kawaida, mvua, matope, unatereza.
Mvua ile ni mvua pamenyesha matope.
Wana Simba tusilalamikie sana Kayoko, katuka balance sana mchezo. Kayoko kachezesha ni haki. Sema marefa ya Tanzania wana asili ya kubezwa, hatuamini vya kwetu. Hapa ingekuwa ni Arajiga kachezesha vile sifa kibao, lakini Kayoko jana kachezesha vizuri.
Ng'ota nyama kwanza, ng'ota supu.
Ngoja nipoze. Hata alafu uzuri wa hii nyama, uzuri wa hii nyama ni laini.
Kunywa mchuzi, kunywa mchuzi. Limao hili. Ah, tuendelee sasa.
Umeelewa?
Yanga ni bora sio bora?
Yanga bora.
Ah, bwana.
Huwezi kufungwa na timu mara nne ukasema sio bora, ni unafiki.
Mara ya kwanza bwana, maduka yalikuwepo pale.
Msimu huu maduka hamna, tumefungwa.
Au mwamuzi.
Alafu kilichoniuma, aliyeanzisha goli ni Duka, tulikuwa tunamsema Clatous Chota Chama, apiga free kick ya kigaidi. Yule ndio nimwambia amesha. Na mimi kipindi nimekaa na watu wakina mwalimu waliniambia MCHOME goli letu analo Clatous Chota Chama. Na alivyoingia Clatous Chota Chama nikaona watu wanainuka wanashangilia, akasema tumeisha.
Eh?
Alivyoinuka Chama nikaona watu wanashangilia, wananchi, sasa tumeisha.
Eh.
Tumeisha. Ile mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wetu kwa sababu quality isingeamua, na wananchi wana vitu vingi wanavijua kwenye dabi. Kwa hiyo nikaamini kabisa wazee, kamati za ufundi haziamui tena mechi. Ni ngumu sana kumfunga.